Wakamlilia Mungu wa mbinguni. Watu wa Ninawi waliomboleza, wakamlilia Mungu wa mbinguni. Watu wa Ninawi walitubu dhambi, utasamehewa. Watu wa Ninawi walitubu dhambi, nasi tukiomba tutasamehewa. Waliomboleza wakamlilia Mungu wa mbinguni. Watu wa Ninawi waliomboleza. Maovu ya mji wa Ninawi yalimchukiza Mungu. Mungu katuma Yona, Yona nenda Ninawi, ukapige kelele kwa wenyeji wote wa Ninawi, uwaambie hakika hasira ya Mungu i juu yenu. Ukapige kelele kwa wenyeji wote wa Ninawi, uwaambie hakika hasira ya Mungu i juu yenu. Mungu wa mbinguni, watu wa dhambi, nasi tukiomba tutasamehewa.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Jana usiku tulikwenda nyumbani tukiwa na swali, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Lakini ngoja niwakumbushe tu, huenda wengine hawakuwepo jana usiku huo. Lakini mada ya usiku ilisema Yesu ni nani. Ile ya jioni ilisema mbinu za Petro. Mbinu za nani? Na tukashauriwa tusipende kutumia mbinu za Petro, tutumie mbinu ya yule mwanafunzi mwingine. Haleluya. Sasa tulipokwenda nyumbani tulienda tukitafakari Yesu ni nani, na tukaenda na maswali mengi katika somo la jana usiku. Kwa nini Yona? Kwa nini iwe Yona? Kwa nini Suleimani? Kwa nini Daudi? Kwa nini Ibrahimu? Kwa nini? Majibu yalikuwa wazi. Kwa nini Yona? Kwa sababu Yona anaheshimiwa na dini zote. Na unajua wewe unadhani dini ni nyingi haziwezi kuhesabika. Napenda kukujulisha dini ni chache, ni kama 7 tu hivi duniani. Mengine yote unayoyaona ni madhehebu. Ukiingia katika ile dini ya paganism, yani dini ya kipagani, kuna madhehebu chungu nzima, wala huwezi kuyahesabu haraka haraka. Ukienda katika Ukristo utachoka. Kuna madhehebu chungu nzima. Ukienda Islamic, huko nako madhehebu ni kibao. Ukiingia Judaism, madhehebu ni mengi, na ninayafahamu kidogo. Ninafahamu madhehebu ya Kifarisayo, ninafahamu na madhehebu ya Kisadukayo. Haya yanaingia ndani ya dini ya Judaism. Sasa huyu Yona anaheshimika kote, anatajwa kweli alikuwa kiongozi wa Mungu. Ndivyo ilivyo kwa Suleimani, ndivyo ilivyo kwa Daudi, ndivyo ilivyo kwa Ibrahimu. Wote, madhehebu yote, dini zote, hakuna anayeweza kukwepa watu hawa. Na somo la jana usiku Biblia ikasema Yesu ni mkuu kuliko wote hao, kuliko wote hao. Yaani kwa lugha nyingine, Yesu ni mkuu kuliko Yona ama Yunus kama unapenda. Yesu ni mkuu kuliko Selemani au Suleimani kama unapenda. Yesu ni mkuu kuliko Dauda au Daudi kama unapenda. Yesu ni mkuu kuliko Ibrahima au Ibrahimu kama unapenda. Yeye ni mkuu. Sasa kama ni mkuu kuliko hawa wote ambao ni vigogo kwa dini zote, yeye ni nani?
Yeye ni nani? Huwezi kujua Yesu ni nani mpaka ujue asili yake. Asili yake. Msomaji wangu, tutaangalia asili ya Yesu ni wapi?
Naam.
Yohana 3:25 hadi 36. Yohana 3, Yohana sura ya 3 fungu la 25 hadi 36. Biblia inasemaje?
Neno la Bwana, pumzi ya Mungu inasema, basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso.
Linasemaje? Sikiliza, sikiliza. Palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana. Kwa hiyo msemaji hapa, steering hapa ni Yohana Mbatizaji, ambaye nilieleza jana, yeye anaitwa Yohana au Yahaya, anayeheshimika katika dini zote hizo nilizozitaja. Sasa wanafunzi wake wakaibua ubishi, mahojiano, mdahalo, muhadhara kati ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi fulani. Ubishi ukaibuka. Endelea msomaji, nadhani wameelewa.
Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama, huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
Wakamwambiaje? Huyo uliyemtangaza kule Yordani, ambaye wewe ulimshuhudia kwamba yeye ni mwanakondoo wa Mungu, cha ajabu watu wengi wanamfuata na anawabatiza. Huyo aliyeshuhudiwa na Yohana ni nani? Ni Bwana Yesu. Kwa hiyo mbona watu wengi wanamuendea? Endelea msomaji.
Yohana akajibu akasema,
Yohana akajibu akasema,
hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
hakuna. Ndiyo, endelea.
Ninyi wenyewe mwanishuhudia kwamba nalisema,
Nyinyi wenyewe mliokuja kuniuliza ni mashahidi zangu, nikiwa Yordani niliwashuhudia.
mimi siye Kristo,
Niliwaambia ukweli kwamba mimi Yohana siyo Kristo, maana yake Masihi ama mti wa mafuta, mimi siye.
bali nimetumwa mbele yake.
Ila mimi nimetumwa mbele yake, nimetangulia mbele yake, nimetumwa mbele yake.
Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi.
Sikiliza, Yesu anasema aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi. Aliye na bibi harusi ndiye nani? Bwana harusi. Maneno haya yalitoka katika kinywa cha Yohana ama Yahaya, kwamba aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi. Sasa ni nani? Endelea msomaji. Biblia inasema
Lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
Rafiki wa bwana harusi anafurahi kumwona bwana harusi wanavyopendeza na bibi harusi. Kwa hiyo Yohana anajisema yeye ni rafiki wa bwana harusi. Yeye ni msemaji, yeye ni mtangazaji, yeye ni MC wa bwana harusi. Na anaona furaha kuona watu wengi wanakwenda kwa Yesu kwa sababu Yesu ndiye bwana harusi. Tuendelee, Biblia inasema
Basi hii furaha yangu imetimia.
kwa hiyo mimi sioni shida, ninaona furaha.
Yeye hana budi kuzidi,
Huyo yeye lazima azidi,
bali mimi kupungua.
ila mimi nitapungua. Yohana anakiri kwamba Yesu atakuwa juu na yeye atapungua. Lakini sikiliza, Biblia inasemaje? Endelea msomaji.
Yeye ajaye kutoka juu,
Yeye aliyekuja kutoka juu,
huyo yu juu ya yote.
yeye yuko juu ya yote.
Yeye aliye wa dunia,
Yeye aliye wa dunia,
asili yake ni ya dunia,
asili yake ni ya dunia.
naye anena mambo ya duniani.
Mtu aliye na asili ya juu yuko juu ya yote.
Na yule aliye na asili ya dunia, yeye naye ananena mambo ya kidunia dunia. Lakini aliyekuja kutoka juu yuko juu ya yote, yuko juu ya mbinguni, na anaweza kueleza ya duniani, anaweza kueleza ya mbinguni, anaweza kueleza ya duniani. Kwa hiyo nisikilize vizuri, Yesu ni wa juu, kwa hiyo yuko juu. Yohana asili yake ni duniani, na pamoja anaweza akaeleza, lakini habari zake nyingi anazozijua ni za duniani. Huyu anayetoka juu yuko juu ya yote, lakini pia anayajua na ya duniani. Ndiyo maana Yona hawezi kulingana na Yesu, kwa sababu Yohana ni wa duniani. Suleimani hawezi kulingana na Yesu kwa sababu asili yake ni ya duniani. Ibrahimu hawezi kulingana na Yesu kwa kuwa asili yake ni ya duniani. Na wengine wote niliowataja jana, akina Yahaya yani Yohana, hawawezi kulingana na Yesu kwa sababu asili yao ni ya duniani. Maliza msomaji.
Yeye aje kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Aliyekuja kutoka mbinguni yuko juu ya yote.
Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayonishuhudia,
Hayo ndiyo yanayoshuhudiwa.
wala hakuna anayekubali ushuhuda wake.
Sawa kabisa.
Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Ndiyo. Sawa. Umetosha msomaji. Twende sura ya 8 Yohana 21 hadi 25. Yohana anatueleza kwamba Yesu huyo anayezidi, ambaye ulimwengu unamfuata, asili yake ni ya juu na ana haki ya kuzidi kwa sababu yeye ni wa duniani. Wa duniani mambo yake ni ya kidunia, lakini aliyetoka juu yeye yuko juu ya yote. Sasa tumuulize Yesu mwenyewe. Yesu, tuambie, wewe asili yako wapi? Yohana 8:21 na yule mstari wa 25. Biblia inasemaje?
Imeandikwa.
Inaandikwaje?
Basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Akawaambiaje? Yesu akasema, akawaambia wasikilizaji wake kwamba jamani, mimi nataka kuondoka.
nanyi mtanitafuta,
Na nyinyi nikiondoka mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Lakini pamoja na hayo, kwa ajili ya ukorofi wenu mtakufa katika dhambi zenu.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Mimi ninakokwenda nyinyi hamwezi kufika wala hamwezi kuja.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Wayahudi wakasema, huyu jamaa anataka kujiua,
Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
ambako mwanadamu hawezi kwenda kwa hiari yake ni mautini. Kwa hiyo jamaa anatishia, anataka kujinyonga, labda anataka kunywa sumu. Wewe Yesu, ambako unaweza ukaenda sisi tusifike ni wapi? Je, unataka kufa? Unataka kujiua? Endelea msomaji.
Akawaambia, ninyi ni wa chini,
Akawaambiaje? Akawaambia, nyinyi ni wa chini,
mimi ni wa juu.
mimi ni wa juu. Haleluya! Kwa hiyo Yesu asili yake ni ya wapi?
Amina. Ni wa juu.
Ni wa juu. Yesu ni wa wapi? Yesu ni wa juu. Akasema Yona, yeye juu juu ya wote, yeye ni mkuu kuliko wale. Sasa kama Yesu ni mkuu, yeye ni nani basi? Yeye ni nani basi? Hebu nisomee Yohana 1:14 na yule mstari wa 16. Unajua kule juu kuna malaika, kuna maserafi, kuna makerubi. Hata jana tuliisema. Sasa tuangalie, yeye amesema ni wa juu. Kama ni wa juu, mbona tulimuona juzi? Mbona aliingia, tulimuona kwenye tumbo la Maria? Mbona alibebwa? Wengine Wakristo wanaamini na Wayahudi wanakubaliana Yesu alizaliwa katika hori ya kulia wanyama katika mji wa Bethlehem, wanakubaliana wote. Lakini wengine wanasema hapana, Yesu hakuzaliwa katika hori ya Alizaliwa katika mlango bahari ambao kwa kweli nao huitwa hori kwa Kiswahili, na wanasema Maria au Mariamu alimzaa chini ya mti wa mtende, na Yesu akaanza kuongea akiwa kitoto kichanga. Tunamuona ni mtoto tu, iwe amezaliwa Bethlehem katika hori ya kulia wanyama ama amezaliwa katika mlango bahari. Sasa inakuwaje aonekane yeye ni wa juu? Maana hata mimi nilizaliwa Bugando, yawezekana na wewe ulizaliwa hospitali, yawezekana na yeye alikwenda kliniki zama zake, kliniki za zama zake, alafu anatuambia yeye wa juu. Ana maana gani? Biblia ituambie 1:14 hadi 16 Yohana. Biblia inasemaje?
Imeandikwa, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Inasema ndio. Aha, alifanyika mwili. Ndiyo maana kumbe alifanyika mwili akakaa kwetu kabla ya kuja, kwa kuwa asili yake siyo ya dunia. Kabla ya kuja alifanyika mwili, alifanyika mwili, alifanyika mwili ili awe sehemu yetu. Endelea msomaji, Biblia inasema
Inasema amejaa neema na kweli,
alipokuja kwetu tulimuona daraja lake ni kama daraja la mwana, na mwana mwenyewe aliyejaa neema na nini na kweli.
na kweli,
Alipoamua kuja duniani akatwaa ubinadamu, akafanyika mwili, akaja kwetu. Na alipokuja kwetu tukamuona ana kiwango, hadhi yake, heshima yake, daraja lake ni kama la mwana, tena mwana mwenyewe aliyejaa neema na nini na kweli.
na kweli.
Je, huu mwili alipataje? Je, huu mpango uliandaliwaje? Ukisoma Isaya 1, Isaya 7 na mstari wa 14, nisomee. Miaka 700 kabla ya kuzaliwa Yesu alitayarishwa mwanamwari bikira, ambapo Yesu atapitia. Alitawalishwa binti bikira katika ukoo za Kiyahudi, azaliwe huyu ambaye kwa kweli asili yake siyo ya dunia hii. Nisomee msomaji, Biblia inasemaje?
Na kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7
Mstari wa 14, Biblia inasemaje?
aya 14 imeandikwa, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Biblia inasema Bwana mwenyewe, Biblia inasema Bwana mwenyewe atatoa ishara.
Tazama,
Tulia msomaji, atatoa ishara, ataweka kiashiria, ataweka alama ambayo kila anayezaliwa atajua. Anaitaja alama hiyo miaka 700 kabla ya tukio kutokea. Nabii Isaya ambaye kwa kweli namfahamu kiasi changu hadhi yake, yeye Isaya ni mtoto wa mjini aliyesoma, mtoto wa mjini aliyekwenda shule, lakini sio kusoma tu na kwenda shule kwa nabii huyu Isaya, bali anayo heshima nyingine ya juu, alikuwa anaheshimika hata ikulu. Kwa hiyo huyu nabii alikuwa ni mtoto wa mjini, lakini pia alikuwa ni msomi, lakini pia alikuwa anaingia ikulu moja kwa moja, alikuwa anatambulika. Ndiye aliyetabiri miaka 700 kabla ya Yesu kutwaa mwili. Akasemaje? Rudia aya hiyo, Biblia inasema.
imeandikwa, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Inaandikwaje? Biblia inasemaje? Mungu mwenyewe atawapa ishara wanadamu wote.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Bikira, maana ya bikira ni mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume tangu alipotoka tumboni mwa mama yake. Bikira. Sasa nasema bikira huyo atachukua mimba.
atazaa mtoto mwanamume,
Huyo atazaa mtoto mwanaume.
naye atamwita jina lake Imanueli.
Jina hili ataitwa Emmanuel. Na jina lililetwa mara moja baada ya miaka 700.
Usisahau kusubscribe, like na comment.